Imekuwa siku nyingine ya mahangaiko kwa Wakenya wanaotafuta mafuta kote nchini. Foleni ndefu zimeendelea kushuhudiwa kwenye vituo vingi vya mafuta, huku ikiwa ni msongamano kwa vituo vichache vilivyokuwa na bidhaa hii. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, ni matumaini ya wengi kuwa hatua ya hapo jana ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa pesa kukwamua hali hii itawapa afueni kufikia hapo kesho.
Mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, hali ni kama hii. Wakazi walio na kiu ya mafuta walikita kambi usiku kucha katika kituo hiki ambacho ndicho pekee kilikuwa na mafuta, ila tamaa yao haikutimizwa, kwani mafuta waliotaraji kupata yaliisha kabla ya wengi wao kupata.
Siku 3 mimi nasukuma pikipiki na mkono. Unataka serikali anataka sisi tufanye namna gani kazi? Na jana tumelala hapa kuanzia saa 8 mpaka saa hii asubuhi. Tuko macho.
Angalia saa hii ni petrol station moja tu peke yake, na hawana mpango. Sasa tumerudikana mahali pamoja na hatuna otherwise.
Katika kaunti ya Kitui hali ilikuwa ni ile ile, misongamano katika vituo vya mafuta. Taswira ni sawia katika kaunti za Kericho, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Migori na Kisii.
Nilikuwa hapa saa 11 asubuhi nikaambiwa fuel itaanza kupigwa saa 1:30. Nimekaa hapa mpaka saa hizi inaelekea saa 5.
Jijini Nairobi, misongamano pia imeendelea kushuhudiwa katika vituo vya mafuta, huku baadhi ya vituo vilivyokosa mafuta vikifunga milango yake. Katika kituo cha kupakia mafuta, madereva wamesalia pweke, baadhi wakitueleza kuwa wamekuwa wakisubiri kupata mafuta kwa siku 3 sasa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.